Mpenzi mtazamaji wa Soma Vitabu TV, tunakukaribisha kwa furaha sana leo kuweza kujifunza na kujua historia ya wimbo nambari 22, wimbo unaopatikana katika vitabu vya nyimbo za Kristo. Ni wimbo ambao umekuwa ukiimbwa na watu wengi, wa Kristo wengi wamekuwa wakiimba wimbo huu, na umekuwa wimbo wa faraja sana pale ambapo watu walipitia majonzi, walipitia huzuni, masikitiko na vitu vya kukatisha tamaa. Wimbo huu historia yake inaenda nyuma kabisa katika mwaka ule wa 1868. Watu wawili katika nchi ya Marekani, katika lile jiji la New York, walikuwa wameenda gerezani kwa ajili ya kuwatia moyo wafungwa waliokuwa waumini katika gereza lile. Na walipofika pale, waliwaangalia wale wafungwa kwa matumaini makubwa sana. Walikuwa wamekata tamaa, walikuwa wamehuzunika, hawakuona tumaini tena mbele yao. Lakini Howard pamoja na Crosby waliwafundisha neno la Mungu, waliimba pamoja nao, na katikati ya huduma yao mfungwa mmoja hakuvumilia, hakunyamaza, akaangua kilio na akakimbia akaanguka katika miguu ya Crosby. Na alipokuwa ameanguka miguuni pale, ndipo akapaza sauti kwa nguvu sana, akalia akasema, "Bwana wangu usinipite." Ilikuwa ni ajabu kwa wale wahudumu, Crosby pamoja na mwenzake. Na Crosby alipoona ile hali, alimwambia, "Mtumishi wa Mungu, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Masikitiko yako, huzuni yako, Mungu anaiona na Mungu ameisikia." Walipoondoka pale, miaka michache iliyofuata, miaka kama 4 hivi, ndipo ambapo Howard alimkumbusha mwenzie Crosby juu ya kile ambacho kilitokea pale gerezani siku ile. Ndipo akamwambia Crosby, "Inakupasa uandike wimbo kuhusiana na kile kilichotokea gerezani." Ndipo akaandika wimbo huu unaosema "Usinipite Mwokozi", akirejelea kile ambacho yule mfungwa alikifanya pale kwa imani. Mpendwa unayenitazama, inawezekana kuna wakati unapitia mambo magumu. Inawezekana uchumi wako hauko sawa. Inawezekana mpendwa wako uliyempenda sana alipoteza maisha. Inawezekana kwa bahati mbaya umepoteza kazi uliyokuwa ukiifanya. Mungu anayajua yote unayopitia. Hebu jipe moyo, Mungu hajakuacha. Na yeye ahadi yake katika kile kitabu cha Mathayo 28 na ule mstari wa 11, Mathayo 11 na mstari wa 28, anasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha." Ni mzigo gani ambao unahisi umekwamisha na umeweka giza katika maisha yako? Mungu ni mwaminifu sana. Maneno ya mfungwa yule, hebu yawe msaada kwako leo unapokuwa ukifuatilia wimbo huu. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu katika TV hii, naamini utabarikiwa sana na utaendelea kukua na Mungu atakuinua. Mungu na akubariki sana.